Gilly Bonny Online TV.
Katika zoezi hili la sensa katika mkoa wetu wa Songwe, kwa kweli tunaendelea kufanya uhamasishaji na wananchi wako tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, na tunaendelea na maandalizi yote kama ambavyo wanafahamu. Tuko kwenye level za makarani kufundishwa kwenye mafunzo. Hivi tunavyozungumza, kesho watamaliza, basi moja itamaliza kesho na nyingine itamaliza baada ya siku 3. Kwa hiyo maana yake, kwa maana ya maandalizi yote yako sawasawa kabisa kwa ajili ya kuanza kuhesabiwa. Lakini timu za viongozi kwenye level zote kuanzia level za vijiji, kata, tarafa, halmashauri, wilaya mpaka mkoa, wote tunazungumza lugha moja na kila mmoja kwenye nafasi yake tunaendelea uhamasishaji, kuendelea kuwakumbusha wananchi, na wananchi wote ukiwauliza wanafahamu kwamba siku ya tarehe 23 mwezi huu, siku chache zijazo, tutakuwa na zoezi la kuhesabiwa na watu wengi kabisa wako tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Kuhusiana na mabinti, mabinti wangekuwa kwanza kujiamini na kuamini kwamba wanaweza kufika mbali na kutimiza ndoto zao na malengo yao.
Yes.
Kwanza, hasa katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke, ni eneo ambalo kwa kweli kusimama na kuona kwamba kumbe wanawake wanaweza na mabinti wanaweza. Kwa hiyo kubwa kwa mabinti ni kujiamini na kuamini kwamba ndoto zao zinaweza zikatokea. Lakini katika kipindi cha masomo sasa ni kuconcentrate na masomo, kusoma kwa bidii, kufocus, kuachana na mambo mengine ya hapo katikati, kwa sababu tunajua sasa hivi tuna la mimba za utotoni, udanganyifu huko mwingi kwa watoto wa kike, changamoto ziko nyingi. Kupambana na hizo changamoto kwa kuamini kwamba wanaweza wakafikia ndoto zao. Haijalishi kwamba anaishi kwenye maisha gani, hata sisi tumetoka kwenye maisha ya kawaida kabisa ya vijijini kule, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia. Kwa hiyo ni kuwa na focus na kuamini katika kile ambacho wanakiona, wanachokiamini. Ndoto yako ukiota kuwa fulani utakuwa, so long as umeweka juhudi na kumtanguliza Mungu mbele. Tukiwa kwenye familia ya kawaida ya Kitanzania, familia ya wafugaji, nimelelewa maisha ya kawaida sana, nimechunga ng'ombe mimi.
Ah, sio kweli. Kweli wapi?
Ni ukweli kabisa, kweli kabisa, nimechunga ng'ombe.
Mko
Nimechunga ng'ombe nikiwa binti mdogo sana, kama darasa la pili la tatu pale nilikuwa nachunga ng'ombe vizuri sana.
Uh-huh.
Na nimesoma kwa kawaida sana, nimesoma kawaida sana na shule zetu za kawaida kabisa hivi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni Mungu tu aliamua kunifikisha hapa nilipo.
Ndio.
Wala sio kwamba mimi na uwezo sana au nina akili sana, ni Mungu ndio aliyeamua kunifikisha hapa nilipo, na namshukuru Mungu sana kwa sababu ningeweza kurubunika tu kama walivyorubunika watoto wengine, kwa sababu kwa maisha niliyokuambia kwamba nilichunga ng'ombe, maana yake ni kwamba hata ningekuwa kwenye kuchunga ng'ombe nikarubunika kule na kupata mimba za utotoni ama kuolewa katika umri mdogo ingewezekana tu.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu aliweza kunipitisha katika kipindi chote hicho na kuhakikisha kwamba ninapita na kufika mahala ambapo nimefika hivi sasa. Mheshimiwa Sendiga ni kiongozi. Yaani ni kiongozi. Nini kubwa nilichojifunza kwake ni nini niseme kubwa ni kuwa ni subra. Halafu Mheshimiwa Queen Sendiga yuko very composed. Ana mipango, ana mikakati. Kama kwenye mkoa ukikuta Mheshimiwa mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa wanapambana, ujue kwamba vision ya mkoa haiwezi kufika.
Mm. Yes.
Lakini kama mtaweza kukaa na kuongea na kuweka mambo vizuri na kuondoa, kwa sababu kila binadamu ana mapungufu yake.
Mm.
Kila binadamu ana mapungufu. Kwa hiyo mkichukua mapungufu ya huyu kwenye udhaifu wa huyu, alikojaliwa mwenzio anajazilizia kwa mwenzio, mnaweza mkafika mahala pazuri sana. Ndivyo ambavyo imetokea kwangu mimi na Mheshimiwa Queen. Mheshimiwa Queen tumeelewana vizuri sana, na kwa sababu tulikuwa tunapanga mipango mingi sana ya pamoja na Mwenyezi Mungu ametusaidia. Kwa hiyo ambayo tukuweza kuipanga na tumeipanga na Mungu ametusaidia, tumekwenda vizuri. Ukiangalia maeneo mengi sana katika ukiangalia key performance indicators za mkoa, unaweza ukaona maeneo mengi tumefanya vizuri, hasa kwa sababu sisi wenyewe tumeamua kutengeneza timu ya kwetu sisi wenyewe kama viongozi wa mkoa, lakini tumetengeneza timu kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, timu kwa wakurugenzi, lakini timu kwa viongozi wa kisiasa kama waheshimiwa madiwani, wabunge na viongozi wote. Tulikuwa tunazungumza tunazungumza lugha moja wote, kwa sababu wanaona sisi binafsi hatugombani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kugombana kwenye level yote ya uongozi. Kwa hiyo tulionyesha kwamba tunaweza kufanya kama timu, tukajenga pamoja, na ndio maana tumeweza kufika jinsi ambavyo imekuwa.
Kwa sababu watu wengi wali expect kwamba kwa wanawake wakikaa pamoja wataparurana, watasemana.
Yes. Hata.
Mheshimiwa Rais, tuna binafsi mimi Happiness ninampongeza sana kwa kazi kubwa anayofanya. Anafanya kazi kubwa, hiyo ya kuzunguka ni moja, lakini anafanya kazi kubwa sana ya kuleta fedha nyingi sana katika kuhakikisha kwamba miradi ya wananchi inakwenda vizuri. Ziko fedha nyingi sana zimeletwa katika sekta zote, ukiangalia sekta ya elimu, sekta ya masuala ya barabara, sekta ya afya ndio usiseme. Kuna mitambo ambayo haijawahi kutokea kuwepo tangia uhuru, lakini kwake yeye mitambo hiyo imekuwepo kwenye level za hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, mambo mengi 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 Mheshimiwa Rais anayafanya. Mimi binafsi ninampongeza na namtia moyo, namwambia mpaka aje akamalize miaka yake yote, Tanzania itakuwa imemove kutoka hapa ilipo imefika Tanzania mahala pengine. Na sisi kama wasaidizi wake hatuna kingine cha kusema. Mimi binafsi nitakachoweza kusema, ninamwahidi kufanya kazi kwa bidii sana na kwa nguvu zangu zote, kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atanisaidia, lakini kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wenzangu na timu ya viongozi mbalimbali katika mkoa. Sisi tunamwahidi kwenye mkoa wa Songwe ataona mabadiliko makubwa sana. Sisi hivi tunasema Songwe kumenoga, wekeza Songwe lango kuu la SADC. Mimi na mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wengine tunajipanga, atasikia habari za Songwe tofauti na jinsi ambavyo alikuwa akizisikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.